Birthday to you.
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, dear.
Happy birthday.
We.
Happy birthday to you.
Happy birthday to me. Unafikisha miaka mingapi? Tulia.
Najua utakubaliana na mimi kwamba moja kati ya mastaa wa kike waliokuwa na headline, inamaanisha walikuwa na jina kubwa sana Tanzania kwa kipindi cha miaka karibia 10, ni pamoja na Wema Sepetu. Wema alikuwa anaweza kukusanya kijiji mtaani anavyopita, watu wengi wakamfuata bila hata kuitwa. Ni star gani mwingine wa kike alikuwa na uwezo huo? Mimi nitakutajia ni Wema Sepetu nambari 1, Wema Sepetu nambari 2 hadi nambari 5 nitakutajia Wema Sepetu. Alikuwa anaweza kuzungumza kitu watu wakafanya kama vile ambavyo anazungumza, na hata kama hawafahamu, lakini yote ni ushabiki tu, wanampenda watu. Wema Sepetu ni moja kati ya mastaa wa kike katika historia ya Tanzania waliotokea kupendwa sana na watu toka ameshinda Miss Tanzania, amedeti na Diamond, baadaye maisha yake ameendelea, amedeti na Idris, amekuja na maisha yake mengine ya kuigiza mengi tu. Enzi za Kanumba pia alikuwa anapendwa hadi miaka miwili mitatu nyuma alikuwa anapendwa vile vile, lakini muda mchache uliopita, miaka michache iliyopita, kupenda kwake kumepungua sana, of course kumedrop. Sijajua ni kwa sababu gani, labda pengine hawi karibu na mitandao kama ilivyokuwa mwanzo au imekuwa namna gani, lakini Wema ni most of the yani moja kati ya wasanii wa Kitanzania wa kike waliopitia kupendwa zaidi na mashabiki kuliko msanii mwingine yeyote. Naweza kusema hivyo. Wema bwana, mwaka jana aliingia katika headline mara baada ya kupungua sana mwili wake, yani ule mwili wa kujidaidai ule hayuko nao tena, yuko na mwili fulani potabo, mwili mdogo, hali iliyopelekea kutoonekana sana kwenye pictures, kwenye mitandao bwana. Na hiyo ilitokana na, inaelezwa alienda kukatwa sehemu ya mwili wake ya ndani, hali iliyopelekea kuwa na muonekano huo, na hiyo ilimlazimu kwa sababu alitakiwa kuwa katika hali safi kutokana na tatizo ambalo alikuwa nalo mwana bwana. Sasa hiyo sio kesi sana wala inahusu sana. Nilichotaka nikujuze ni video ambayo inasambaa sana sasa hivi kwenye mitandao kuanzia jana Jumanne, inamuonyesha Wema akiwa na mwanamke mwingine, yani wako wawili, na mpiga picha ama mrekodi video akiwa ni watatu, akiwa anampongeza kwa kutimiza umri fulani mwanaume mmoja ambaye alionekana kulala hivi kama kwenye sofa hivi, ama ilikuwa ni kama kitanda hivi. Halafu baadaye mara baada ya kumwimbia happy birthday happy birthday pamoja na rafiki yake yule jamaa, ikabidi awabusu hivi watu wawili, Wema pamoja na huyo mwanamke mwingine. Yani of course ina trend sana hiyo kwa sababu ya tukio hilo, kwa sababu si kawaida, inawezekana ni marafiki, lakini ilikuwa ni busu la mdomoni kabisa, alafu anapiga kwa huyu anageukia kwa huyu pia. Kama Wema ni mpenzi wake yule mwanaume, inakuwaje basi apige busu kwa Wema alafu anapiga busu kwa yule mwanamke mwingine? Na kama sio mpenzi wake inakuwaje sasa apige busu la mdomoni na vitu kama hivyo? Au ni kawaida tu fashion za sasa hivi, unaweza kumpiga busu hata mwanamke ambaye sio mpenzi wako, busu la mdomoni kabisa, alafu nampiga huyu nageukia na huyu, vipi vipi, hai sense kidogo kusema kwamba si mpenzi wako. Hata mapozi ambayo Wema alikuwa anaweka hapo, unaweza kutazama kwenye video hapo nimekuwekea, unaitazama sasa hivi, unaweza kujaji kama Wema yuko na mahusiano na huyu bwana au namna gani. Sasa issue ni hizo busu vipi? Amepigwa busu Wema, akapigwa busu pia huyo jamaa hapo, ili hali inaonyesha Wema ndio yuko na mahusiano na huyo bwana, inakuwaje bwana? Ni video ambayo inatembea sana kwenye mitandao, inawezekana ni moja kati ya video ambazo zitamrudisha Wema kwenye trendi sana, kuzungumziwa sana, kwa sababu sasa hivi wasanii wetu wa Bongo akiwa anazungumziwa sana kwa mabaya ambayo anafanya, hilo ndio litakalomfanya hiti sana, litamfanya kama na bidhaa yake iuze sana, litamfanya jina lake liwe kwenye top sana, kuzungumziwa na vitu kama hivyo. Watu wanaishi kwa staili hiyo sasa hivi, yani bila skendo baba bado hujazungumzika, bila skendo hujatoka. Unaonaje hiyo mwamba? Ni kweli inawezekana Wema yuko na mahusiano na huyu bwana? Kama ndio, haina shida. Shida inakuja, mbona amebadilisha kisi, na ametoka kwa huyu anakuja kwa huyu? Na kama sio wako na mahusiano, inakuwaje hilo kisi? Yani rafiki tunampiga kisi kama hilo, inakuwaje? Tuandikie maoni yako.